Na ikawa hali mbaya sana, kwa sababu mwanamume hawezi kutoka hapa mpaka kwenda mjini pale, hawezi, au kutoka hapa kwenda stendi, labda avae pempas. Uchafu ukija unatoka tu moja kwa moja. Mitaa yote ikawa inanuka. Hakuna mwanamume ambaye alikuwa anaweza kuzuia haja yake. Waliopona ngumu. Inasemekana katika hadithi alikuwa Nabii Luti mwenyewe na watoto wake wa kike tu wawili ndio walikuwa safi, lakini wengine wote matatizo. Ndugu zanguni, sababu kubwa za hasada ni nyingi. Kwanza moja, wafanyabiashara kwa wafanyabiashara hawapendani, na wasomi kwa wasomi hawapendani pia, na mama zetu hasa wa sasa hivi, mke wenza kwa mke wenza hawapendani kabisa. Anaweza kukwambia na juhudi zote alizonazo, anasema bora nife kafiri bwana kuliko kuongezewa mke. Kabisa hivi, na usimwambie kitu, hata kama ameshakwenda kuhiji hakubali. Watu wangapi roho imeshawatoka kusikia mume ameshaoa na yeye anakufa. Sasa inatakiwa juhudi kubwa, inatakiwa juhudi kubwa, sio juhudi ya mchezo. Maana yake kama ni mazoezi tufanye ili tufikie panapotakiwa, tufanye mazoezi kuliko ya kijeshi. Tuko mbali. Ile la tahasadu tutasema, lakini tumeshazoea. Tumeshazoea. La tahasadu wala tanajashu. Anajashu ni kupandishiana bei. Anajashu ni kupandishiana bei. Kitu kimoja watu wananunua kwa mnada. Huyu anasema 10, huyu anasema 15, huyu anasema 20, huyu anasema 40, huyu anasema 50, huyu anasema 55. Ndio inaitwa nini? Anajashu, kupandishiana bei. Sasa ikiwa ununuzi ni huo, ikiwa ununuzi ni huo, kama mtu ana lengo la kununua kweli, ana lengo la kununua, hakuna matatizo. Lakini kama mtu ana lengo la kuwapandishia watu bei tu awakomeshe, hiyo italeta chuki sana. Itakuwa kama ni tajiri au wanyonge wenye pesa ndogo, nao wanataka kununua kitoweo, hawapati, kwa sababu ikinunua 20 ya 50, 50 60, anakwenda tu anakwenda, wanyonge wote hawapati, mnada umekwisha. Itakuwa wakimuona, yule jamaa ndio yule, bora afe bwana, unaona, bora afe. Itakuwa hakuna mapenzi baina yao. Kwa hiyo anajashu, kupandishiana bei, hili ni jambo ambalo halifai. Lakini ikiwa ndio ununuzi na hakuna njia nyingine, watu wanauza ndizi kwa njia hiyo, watu wanauza vitoweo njia hiyo, watu wanauza, ikiwa ni aina hiyo, mtu kama ananunua anapandishiana bei kwa lengo la kununua, hakuna tatizo. Kama ana lengo la kuwakomesha watu, hiyo hakuna anachokipata, inazidisha chuki. Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Kuchukiana, tunachukiana kwa mengi. Ndio nataka nije sasa kwenye masala hayo ya elimu, muone hii natanguliza tu hapa, alafu nitakuja huko. Niliwaambia wale maukti wa darsa jana, nimewaona darsa fulani, darsa fulani, tuingie hapo tusome kabisa, usikilize vizuri, uone kumbe hawa maulama wanavyuoni hawa si wa kuwabeza. Wanavyuoni hawa ni kuwaombea dua. Kumbe wakihitilafiana hawahitilafiani kusudi, wanahitilafiana kwa sababu kumbe ni watu ambao wamejitahidi sana, lakini wamehitilafiana tu, si wa kuwabeza wala si wa kuwatukana. Kwa hiyo wala tabaghadhu, msichukiane. Mnajua tunachukiana kwa mengi sana, zikiwemo sababu hizo nilizozitaja hapo nyuma. Wala tadabaru, msitengane mkachukiana. Huyu anamuona mwenzake anageuza njia, huyu anafanyaje hivyo, ndio tadabur.
Mtu anaweza akafikia pahala hata kumkosha mtoto wa mwenzake hamkoshi, kwa sababu hajamzaa yeye, na anaweza akakimwagia maji kitoto hicho cha mwenzake, au akakiminya kikawa kinalia. Mtu akitokea hapo, huyu mtoto mkorofi nampa ale, hataki kula kwa vile hasemi, kumbe ameminya na mnyukua. Huyo mtoto anakosa gani wewe? Na huwezi kujua nani atakushika mkono, nani atakusaidia katika maisha yako. Ngumu ndugu zanguni. Binadamu tuna mambo mengi sana. Tuna mambo mengi sana. Kuna siku nilikwenda Malawi. Kuna kambi kubwa ya wakimbizi. Huko namkuta mtu alikuwa tajiri sana, lakini yuko pale kakutana na watu ambao walikuwa wanyonge ndio wanamsaidia. Huko mtu ameondoka, huwezi kubeba nyumba, huwezi kubeba duka, huwezi kubeba miradi, huwezi kubeba. Binadamu tuna mambo mengi. Tuwe tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atuepushe. Tunasemaje? Nani? Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa ma nakaratu tama bimana shay'in. Kila kitu unachokijua wewe kina kheri, kina shari. Kila kitu unachokijua wewe. Kila kitu unachokijua wewe, omba dua tu, huyo mme awe anatulia hivyo hivyo. Lakini akichachama ndani ya nyumba hakuna shari mbaya kuliko huyo. Mtoto omba dua atulie hivyo hivyo, lakini anaweza kukunyima maisha yote kaona hayafai mtoto. Kisu hicho kinaweza shari yake ikakupata ukajuta kukishika kisu. Simu, watu wangapi simu imesharipuka pa, anaungua kifua kizima kama ameiweka kifuani simu. Kwa hiyo kila kitu min sharri ma khalaqa, ma khalaqa. Omba dua kama ni mwanamume, mwanamke atulie hivyo hivyo, lakini kumpiga makofi, kufanyaje kila kitu, mwanamke siku akichachama ndani ya nyumba hasa huyo mwanamume maji anaweza kuyaita mma. Si masala mchezo. Kila kiumbe min sharri ma khalaqa kina shari yake, kila kiumbe. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu zile shari ziwe. Mtoto anaweza kukuendesha mbio ukajuta kwa nini umezaa. Innama amwalukum wa auladukum fitina, mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitina. Unaweka pesa fitina mfukoni, unalala na mtoto ndani ya nyumba, unalala na fitina. Unaona? Mali na watoto ni mtihani, mali ya watoto mtihani. Ndio inaitwa fitina kwa sababu ni sababu ya fitina, ni sababu ya fitina. Sasa kuchukiana, wala tabaghadhu wala tadabbaru. Maneno makubwa haya amezungumza Mtume. Huu ni usia manake kwa Waislamu, usia mkubwa sana. Ukiwachunguza Waislamu alafu kaichunguza na hadithi hii, sisi tulivyo tuko mbali sana. Napozungumza Muislamu kitaarifu ya kisheria, napozungumza Muislamu nakusudia Muislamu ambaye ana imani. Nikizungumza muumini nakusudia muumini mwenye Uislamu. Imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi sana, nguzo zake ni sita. Uislamu ni kufanya mambo mengi sana, nguzo zake ni tano. Nguzo zake ni tano. Kwa hiyo tukisema Uislamu tunakusudia matendo. Tukisema imani tunakusudia kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake na mambo mengine yote kuyaamini. Lakini kila kimoja hakiji kikamwacha mwenzake. Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salih. Imani na matendo, na matendo yawe na imani. Mtu akiwa na imani hana matendo ni tatizo. Mtu akiwa na matendo imani hana, tatizo. Watu wanajenga madaraja, wanafanyaje, wanatoa hospitali, wanafanyaje, alhamdulillah babi, tunashukuru, lakini hawana imani. Kwa hiyo usije kusema kwamba huyu kwa alivyofanya ataingia peponi. Gumu. Namba moja ni mtu amuamini aliyeumba. Hata fanyeje, kama mtu ameshindwa kumjua aliyemuumba ni tatizo, ni tatizo. Wala tadabaru, wala msi tengane mkawa mnapishana mnapeana migongo.
Alafu la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum wala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana, kuweni ndugu wa nani, kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Wa kunu ibadallah ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Almuslimu akhu muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. La yadhlumuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu, asimdharau, wala yakhdhuruhu, wala simwache njiani akamtupa mkono akamwachia mambo yake akafanya. Wakunu ibadallahi ikhwana, almuslimu akhu muslim la yadhlumuhu wala yahqiruhu wala yahdhuruhu. Ile kasema atakuwa hahuna, atakuwa hahuna, atakuwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha marati. Mtume alikuwa anaashiria takwa iko hapa, takwa anaashiria kifuani mara tatu. Akasema bihasbi mrii min ashari, inatosha mtu kupata shari, an yahqira akhahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu ni sababu ya kupata shari. Akasema kullu muslim ala muslim, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake haramu ni haramu, damu yake, damu ya Muislamu haimwagwi. Damu ya Muislamu ni hatari sana kuimwaga. Na sisi Waislamu tumeingia kwenye mtego mkubwa sana. Tukiingia sehemu tunaingia moja kwa moja. Anaweza kuwa mtu mmoja tu anatafuta madaraka, mtu mmoja tu anatafuta madaraka. Angalia kwa mfano Sudani, kuna watu wawili tu wanataka uongozi kule, wameivunja Sudani yote. Ndio nchi kubwa iliyokuwa na Waislamu, iliyokuwa na vyuo vingi vya Kiislamu, imevunjwa Sudani mpaka huwezi kukuta Arafa kama hiyo. Kuta zote zimetoboka toboka, pote pameharibika, miji mingine wameuawa watu kwa makundi. Waislamu anamuua Muislamu mwenzake, wanatafuta nini? Cheo. Na wakati mwingine huyo akipata cheo hata hakujui wewe uko wapi. Ni lazima tuwe macho. Haya masala ya vyama haya, usisababishe damu ya mwenzako ikavunjika, mali ya mtu ikaharibiwa, ni hatari. Damu ya Muislamu ni hatari sana. Haramu damu wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake. Heshima ya mtu isivunjwe. Ij'al malaka mabdhula wa irdhaka masun, bora mali ya mtu iharibike, lakini heshima yako isivunjwe. Mtu na miaka 60, una miaka 60, mtu akikuvunjia heshima utaijenga kwa miaka mingapi tena? Kakuzulia uongo mkubwa. Yule bibi ndiye anajisaidia chini ya mti siku zote. Ala, haya utaisafisha lini? Kakuzulia uongo mpaka ujisafishe lini? Utaipata miaka 60 tena? Kazungumza Mtume mambo makubwa haya. Sisi ndugu zanguni, haya yote ili yasimame, Waislamu tunaweza tukawa kitu kimoja, lakini kuna mambo makubwa ambayo yanatuharibia sana, yanatuharibia kwenye ilmu. Kwenye ilmu, ilmu kama itapewa mahala pake wala hakuna tatizo. Mlango wa ilmu ukikiukwa ni tatizo kubwa sana kwenye Uislamu wetu. Sisi tuna mambo yanayotugombanisha, si makubwa, ni madogo na yameshawapitia wengine wote. Mambo yanayotugombanisha, jambo la mwezi, au sivyo? Jambo la hitima, au sivyo? Haya, wakati mwingine unaweza kumuona mtu anatikisa kidole hivi kwenye swala, ndani ya kwenye tahiyatu. Umeona? Ili swala la maulidi si sana, lakini nalo umeona? Ili ni jina tu, jina tu. Huyu anasoma sira, huyu anasoma sira, tofauti yake huyu kaita maulidi, huyu kaita sira. Wote wanasoma Mtume kazaliwa Maka, kazaliwa wapi, kazaliwa wapi. Ile namna ya usomaji ndio tofauti. Wote wanasoma kitu hicho kimoja tu. Mtume kazaliwa Maka, kazaliwa wapi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, huyu kasema sira, huyu kasema maulidi, lakini wote wanasoma kitu kimoja tu, majina tu, huyu kaita maulidi, huyu kaita sira. Haya, kusoma bismillah ni kuanza kusoma bila bismillah, umeona? Hiyo watu wa ilmu wa haya mambo yote yapo na yameshajadiliwa wala hayana matatizo. Tofauti yetu sisi tuna tabu. Haya, Hebu tuanze la mwanzo, tuanze la mwanzo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaona watu wanaanza kushtuka moyo. Unaona tatizo letu sisi hii kusoma kwa kuficha ficha baadhi ya sehemu, sehemu nyingine mtu akaficha, ndio inajenga hii. Unaona? Baada ya vita vya Handak, baada ya vita vya Handak inaitwa vita vya Ahzab, vita vya Handak, Waislamu walirejea Madina. Wakati wamerejea Madina wakasali adhuhuri. Baada ya muda kidogo wakasikia ujumbe, Mtume anatoka anasema maneno kama haya: ala man kana yu'min billahi wal yawmil akhir la yusalliyana al-asra illa fi bani Qurayza, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asiswali la asili leo hii, asiswali la asili ila iswali huko Bani Qurayza. Ikabidi haraka haraka, kuna riwaya tofauti za sigha tofauti, zipo aina nyingi katika hiyo. Malaika Jibril kaja na kundi la malaika, anamwambia Mtume, vipi bwana, mmeweka silaha chini? Akasema wallahi malaika hawajaweka silaha chini, moja kwa moja ushatangulia kwenda haraka sana watu waende vitani. Mtume akamuuliza wapi? Akamwambia Bani Qurayza. Akatoka nje anasema yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asisali la asili ila iswali huko Bani Qurayza. Watu wakaondoka, kundi kubwa, bendera anayo Ali ibn Abi Talib. Mtume akatangulia upande mmoja na baadhi ya masahaba wachache, kundi kubwa wakaongozana na Ali ibn Abi Talib na kundi hilo, bendera iko juu, wanakwenda vitani. Wako njiani, la asili ikawakuta, la asili ikawakuta, imewakuta salati la asili, wakakumbushana, wakaambia jamani, tusalini, swala imefika wakati wake. Wakasema jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tusisali salata la asili mpaka tufike Bani Qurayza. Tena unajua maneno yametajwa kwa mkazo sana. Ala, hiyo adatu ina kazi yake hiyo, kusema ala, ina kazi yake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir la yusalliyana al-asra illa fi Bani Qurayza. Kuna la nahia na nuni taukid, manake kufa kupona, pasiswaliwe njiani mpaka mfike Bani Qurayza. Maneno manake ya kiapo yamezungumzwa kwa mkazo mkubwa sana. Wako njiani, la asili kawakuta, tusalini. Wakasema hapana, Mtume kasema tusisali mpaka tufike Bani Qurayza. Hatujafika, mnataka tuvunje amri ya Mtume? Wakasema sikilizeni bana, yeye Mtume alitaka tukazane tu, tukaze mwendo, sio swala ikifika tuache kuiswali. Siku zote anasisitiza tuswali swala kwa wakati. Akasema hiyo ni tafsiri yenu nyinyi, yeye Mtume kaitaja kwa jina, tusisali la asili mpaka tufike Bani Qurayza. Makundi mawili wakagawanyika, kundi moja wakaswali, kundi moja hawakuswali kwa wakati huo. Katika kitabu Sirat ibn Hishami inaonyesha la asili wameiswali baada ya salati nisha, ndio wameswali la asili, kwa sababu ndio wamefika huko Bani Qurayza. Maswahaba hao kilichowagawa ni nini? Ile amri tu, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asisali la asili mpaka afike Bani. Maswahaba wamefanyaje? Hawa wanasema tusalini, hawa wanasema hapana, hatusali mpaka tufike pale pale aliposema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hebu hapa tuchangamke kidogo. Wanaosema waliosali wakati ule ndio wamepata, nyosha kidole. Hakamatwi mtu hapo jamani, hakamatwi mtu. Hebu kila mtu ajitahidi hapo. Anayesema waliosali kwa wakati ndani ya sala ndio wamepata, nyosha kidole. Haya, shusheni. Wanaosema waliosali kule alikosema Mtume na wamesali baada ya salati nisha ndio wamepata, nyosha kidole. Haya, makundi mawili yamepatikana, hayajapatikana? Sasa tupigane hapa. Wakati wa Mtume palikuwa na madhehebu, hayakuwepo? Na Yalikuwepo madhehebu jamani, madhehebu ni fahamu ya mtu kuwa tofauti na ya mwenzake, ndio inaitwa nini? Madhehebu. Kwa hiyo hapa tumepata madhehebu mbili, moja waliosali kwa wakati ule ndio wamepata, kundi la pili madhehebu yao wale waliosali huko walikosema Mtume ndio wamepata. Sasa tunaweza kustahamili tukaishi pamoja na msimamo huu, au tutasema tutakwenda kuwashtaki kwa Mtume, na hao akasema, na maswahaba hivyo hivyo walisema tutakwenda kumwambia Mtume, na hawa nao tutamwambia Mtume, mmevunja amri ya Mtume na nyinyi mmeswali nje ya wakati. Kwa hiyo sijui hata kama vita tutashinda huko, kwa sababu tunatembea na tariku swala. Masala ya dini ndugu zangu ni raha, ni mazuri sana, lakini huwa unasikiliza rai ya mwenzako na utauona Uislamu ni mkubwa, una mambo mengi sana. Lakini ukiwa unajifungia tu msimamo wako tu, haiji, hufiki kwenye nguzo hii, ni mambo tele. Huyo unamwamini mwanachuoni mkubwa anaweza kupata hili ili akatofautiana na wenzake, ili akatofautiana akapata hili, ili ingine kakosa. Ndio ilivyo dini. Hawa watu walifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, akawasikiliza wote, akaambia sikilizeni, nyinyi wote mmepata, nyinyi wote haya. Hivi alivyojibu Mtume, kawajibu ili ugomvi uishe tu au ndio wote wamepata? Sasa haiwezekani. Haiwezekani katika washindani wawili wote wapate. Lazima kuna aliyepata na lazima kuna aliyeshindwa. Haiwezekani watu wote wawe wamepata, lazima kuna waliopata na waliokosa. Haiwezekani. Kwa hiyo Mtume kasema hivi kwa sababu gani? Ungechukua upanga uwaue hawa walioswali kwa wakati, wasingebadilisha msimamo wao. Ungechukua upanga uwaue hawa walioswali baadaye, wasingebadilisha msimamo, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hisa amepata yeye. Kwa hiyo kwa sababu hiyo katika dini sasa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, wan Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma qala hafidhtu min rasulillah, nimehifadhi. Hasan bin Ali mjukuu wa Mtume anasema nimehifadhi maneno yako kutoka kwa Mtume, dama yaribuka ila ma la yaribuka, wacha nilokutia wasiwasi ufanye lile ambalo halikutii. Unaona, nyinyi mlosema kwa msimamo ule wa huku hamna wasiwasi, na hawa nao wa msimamo huu hawana wasiwasi. Sasa tufanyeje? Uislamu tutaubomoa jamani, Uislamu tutaubomoa. Sasa cha kufanya ni nini? Mtume ndiye akasema aliyepata ana mbili, aliyekosa analipwa moja. Idha hakama alhakim fajtahada thumma asaba falahu ajran, mwanachuoni akijitahidi akipata analipwa mbili. Wa idha tahada thumma akhta falahu ajru, akijitahidi akikosa analipwa moja. Hii moja kaipata wapi na yeye kakosa? Kaipata kwa sababu alikuwa hana lengo baya, alikuwa na lengo zuri, bahati mbaya kakosa. Sasa Uislamu ulivyo, ukifanya jambo na wasiwasi, hata kama umepatwa hulipi kitu, kwa sababu umefanya na wasiwasi. Ukifanya jambo bila wasiwasi, ukikosa, muhimu uwe na dalili tule, ukikosa unalipwa moja. Ukifanya jambo bila wasiwasi, ukikosa unalipwa moja. Ukifanya jambo na wasiwasi, hata kama umepatwa hulipi kitu. Dini inatakiwa maana yake kujua sana. Sio wewe unasema tu maana wa masheikh wanatuchanganya na nini kila kitu, mimi hii Arafa nafunga zote tu basi. Umeona? Hakuna kitu. Shika pale ambapo umetulia basi. Ndio inakuwa dini hiyo. Na wala usijifiche. Atanicheka yule atafanyaje? Unajua sisi tatizo tunaona Uislamu kwamba watu wanacheza, hawachezi, hawa ni maswahaba hawa, lakini wamegawanyika makundi mangapi? Mtume akasema mmepata wote na ugomvi ukaisha. Haya, sisi sasa nauliza swali, katika wale walioswali mwanzo na wale walioswali mwisho, nani wamepata mbili? Walioswali mwanzo. Haya, wengine mnasemaje? Walioswali kule ndio wamepata? Unasema wewe, yeye msimamo wake ni kule, ndio maana wale maswahaba Mtume akasema nyinyi mmepata wote. Tukimtafuta aliyepata mbili ni nani, aliyepata moja ni nani?
Uislamu tena kwa sisi tutauana. Kwa sisi tutafanyaje? Kila mtu aseme ana mbili, kwa kheri tu ampe mwenzake moja, asimpe zero, asimpe zero. Na yeye yule mwenzake kwa msimamo wake ana mbili, ampe mwenzake moja. Hapo ndo tunaishi vizuri sana. Ndio maana unaweza kusikia Imam Shafi kasoma kwa Imam Maliki, lakini wametafutiana mambo tele mpaka jambo la mwezi, lakini mpaka wakazikana, hakuna pahala walipotukanana wala wakafukuzana darsa. Haya, Ahmad bin Hanbali naye huyu kasoma kwa Imam Shafi, wametofautiana mpaka jambo hili la mwezi hili, hakuna pahala walipochukuliana mkwaju wakafukuliana darsa hakuna, isipokuwa Imam Ahmad bin Hanbali. Huyu bwana huyu ni mtu wa Iraki, huyu bwana ndio alipozaliwa. Huyu bwana akawa anasoma azma yake hasa, akatoa azma kwamba anataka asafiri safari refu, hana kitu, lakini akasema takwenda tu. Akasikia kuna mwanachuoni Yemen. Huyu bwana aliondoka akaenda mpaka Maka, kafika Maka pale akawa anafanya tawafu, anafanya nini, anamekana itikafu, kaondoka hapo akaenda sasa safari ya Yemen. Njiani akakutana na rafiki yake Yahya ibn Mu'in, Yahya ibn rahimahullah. Huyu bwana anasema, huyu bwana Yahya ibn Mu'in, siku moja ujue mambo ya elimu ni mambo ya hatari sana. Siku moja palikuwa na maziko sehemu, wakachelewa kuzika. Sasa Ahmad ibn Hanbal kafika hapo mtaani, akashangaa watu hawajazika, akauliza vipi, mbona hamjazika? Wakasema mambo magumu, mambo magumu. Yule mama mkoshaji wa maiti yuko katika siku zake, kwa hiyo tumeshindwa na mkoshaji mwingine hayupo, ndio maana hatujazika mpaka saizi. Ahmad ibn Hanbal msimamo wake alikuwa anasema hivi, hadithi asiyoijua Yahya ibn Mu'in hiyo sio hadithi duniani. Hadithi asiyoijua Yahya ibn Mu'in hiyo sio hadithi duniani. Ndio Ahmad ibn Hanbal alikuwa anasema maneno haya. Ahmad ibn Hanbal akauliza hapo mazikoni hapo, Yahya ibn Mu'in yuko wapi? Wakamwambia yule kule, Sheikh msomi mkubwa huyu Yahya ibn Mu'in. Akamuuliza, akamwambia haya vipi bana? Anasema bana hatujazika bana, tumeshindwa. Huyo mkoshaji hayupo, mkoshaji tunayemtegemea yuko katika hali yake. Akamwambia Yahya, umesahau? Hukumbuki Bi Aisha alikuwa na mchana nywele Mtume yuko katika siku zake, kampa chanuo, kampa mkeka, hukumbuki? Hali ya kuwa yuko katika siku zake. Anasema wallahi hiyo hadithi ilinitoka kabisa, yani utafikiri ndio kwanza naiona sasa hivi. Yahya ibn Mu'in kaokolewa na Ahmad ibn Hanbali. Huyo ndiye alikuwa anaitwa bingwa, lakini kafanya nini? Kaokolewa. Akakutana naye, ndio wanakwenda huko. Siku moja wako Maka, Imam Shafi anahadithia, kwa sababu Imam Shafi alikwenda na yeye Iraki kwenda kusoma, akarudi tena Maka, akasema mataraktu, sijawacha mimi fil Kufa, huko Kufa, huko Iraki huko, sijawacha mimi Iraki mtu ambaye a'lam wa arwa. Halafu akasema wa aqna, sijawacha mtu ambaye ana ilmu, mcha Mungu na mwenye kanaa kubwa kuliko Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal akayasikia haya maneno, akawa na yeye anasema Ashafi'i kashamsi lil ardh, Imam Shafi ni kama jua kwa ardhi, wa ruhu lilbadan, Imam Shafi ni kama roho kwa mwili. Yani walikuwa wanasifiana, lakini ukienda kwenye haya mambo ya elimu wamekhitilafiana, khitilafu mambo mengi yanaweza kujaa hicho kituo cha Arafa hicho chenu hiki cha hapa. Hayo mambo ukiyakusanya wamekhitilafiana kwa fahamu. Sasa hawa waliosema waliosali baadaye na hawa waliosali kwa wakati, ndugu zanguni, ufumbuzi ni kila mtu ajue ana mbili, ampe mwenzake. Sisi tatizo tunapeana zero na matusi na maneno mtaani na vicheko, ndio tatizo sisi. Ndio tatizo hili kwenye masala ya elimu.
Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wa fawqa kulli dhi ilmu alim, kila msomi juu kuna msomi zaidi. Hakusema kila msomi juu kuna mjinga, aa. Tena kasema alimu bisiyaq mubalagha, siya iliyokwenda sana, alimu mjuzi sana. Kila msomi juu kuna msomi zaidi. Sasa msomi na msomi wataishi vipi katika mtaa mmoja? Maanake ilikuwa isome kila msomi juu kuna mjinga, lakini kuna msomi zaidi. Wasomi wangapi hapo? Haya, katika hawa nani atakuwa amepata? Huyu wa chini au huyo wa juu? Na ni nani wa juu sasa? Kila mmoja anajihisi yuko juu yeye kuliko Mwenyezi Mungu. Anatuambia fahamu zetu ziko tofauti. Jambo la pili, ili nimetolea mfano tu kwa sababu yale mambo yetu yale tukiyaingia bila kutaja hii mifano hatuwezi kuelewa. Huu mfano wa mwanzo huu. Mfano wa pili, baada ya vita vya Handak, baada ya vita katika hiyo baada ya vita vya Badr, Waislamu vita vya Badr walishinda na wakawateka makafiri wengi kama 70. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweka kikao na maswahaba, akawaambia, jamani, hawa jamaa tunao, hawa jamaa tunao, tuwafanye nini? Baadhi ya maswahaba wakasema, jamani, wanadarasa sikilizeni sana, sikilizeni ile ya mwanzo ihifadhi vizuri, alafu na hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hawa tunao, hawa makafiri tumeshawakamata, tuwafanye nini? Baadhi ya maswahaba wakachangia, wakatoa mchango wao. Abdullah ibn Rawaha akasema, Mtume, hawa jamaa tuwatie moto wote hawa, tuwakusanye katika bonde alafu tuwatie moto wote hawa. Hawana maana kwa sababu wametutesa sana, wametufanyia wametudhalilisha, wametufanyia mambo mengi wametufanyia. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadla min Allahi wa ridwan. Hawa ndio waliwatoa wakawadhalilisha wakawapiga. Sasa tumeshawatia mkononi, tuwafanyeje? Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallama rai ya mwanzo aliyosikia akasema tuwatie moto hawa Abdullah ibn Rawaha. Wengine mnasemaje? Wakasema, akiwemo Umar ibn Khattabi na wenzake, Mtume, tusiwatie moto lakini tuwaue. Mimi unipe jamaa yangu nimpige panga mimi, Umar nani Hamza nani huyu Abubakari umpe jamaa yake, Hamza umpe jamaa yake, Ali umpe jamaa yake, wote hawa kila mtu amuue jamaa yake, pasiwe na visasi, ili Mwenyezi Mungu aone kuwa sisi hatuna unafiki ndani ya nyoyo. Haya, Mwenyezi Mungu ndugu zanguni ni mkubwa sana. Hapo akauliza mwanamtume wengine, wakasema wengine akiwemo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu msimamo wake, na wengine wakasema, Mtume, hawa jamaa wana mambo mawili. Moja, wana pesa hawa, sisi tuchukue hizo pesa tununue silaha tujijenge kama nchi. Dola yetu ni changa, tunahitaji tupate nguvu ya kijeshi. Kwa hiyo tuchukue pesa tununue silaha tujijenge kama nchi. Ambaye hana tumpe watoto awasomeshe kusoma na kuandika. Katika baadhi ya kauli kwamba tumpe watoto 10, akiwasomesha, akiweza kazi hiyo ya kusomesha, basi tumwache aende zake. Ambaye ana pesa atoe fidia, alafu tumwache aende. Alafu hao ni jamaa zetu, baadaye wanaweza wakati mwingine wakaja wakasilimu hawa. Haya, rai mbili hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu anazilainisha baadhi ya nyoyo za waja, zinakuwa laini kama maziwa. Wewe Abubakari, wewe moyo wako ni kama Nabii Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu anazifanya baadhi ya nyoyo zinakuwa ngumu kama mawe. Wewe Umar, wewe moyo wako ni kama Nabii Nuhu, wewe huna huruma hata kidogo wewe ha? Kwenye jambo hili. Haya, mambo mawili haya, wanaosema tuwatie moto au tuwaue, wanaosema tuchukue fidia watoto wasome tupate wasomi kuliko kuwaua.
Tuanze na kundi moja, wanaosema hawa jamaa watoe fidia tupate pesa tujijenge kama nchi, ambaye hana tumpe watoto wasomeshe tupate wasomi kuliko kuwaua, faida itakuwa ndogo. Na wengine wanaosema tuwaue tu, hakuna haja ya fidia wala watoto kusoma. Haya, nataka nione minal mu'minina rijal, katika waumini kuna vidume, hii rijalu na kina mama wamo mashujaa. Haya, wanaosema bora tuwaue, hakuna haja ya fidia wala watoto kusoma, wanyoshe kidole. Haya, shusheni. Wanaosema bora watoto wasome, bora tuchukue fidia tujijenge kama nchi, nao wanyoshe kidole. Haya, makundi mawili yamepatikana, hayajapatikana? Sasa muone kama watu kwenye ilmu hawajifanyishi. Ndio maana ukasikia alimu mmoja katika jamii anakuwa na umuhimu sana. Tuwaombee dua sana mashehe zetu wanaosomesha darasa hizi na nini kila kitu. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awadumishe sana, kwa sababu wanasaidia mambo mengi sana na wanakuwa wanafahamu mambo mengi. Hakuna kujifanyisha jamani, hakuna kujifanyisha. Nyinyi wenyewe mmeona hapa, kujifanyisha hakupo. Haya, fidia ikachukuliwa, Mtume akaunga mkono fidia ifanye nini? Ikachukuliwa fidia, ikachukuliwa ikamalizika. Baada ya kumalizika Surat Anfal, Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, makana linabii, haiwezekani kwa mtume tena, ameiweka kwa nakira ile, haiwezekani kwa mtume yoyote katika mitume wa Allah an yakuna lahu asra, awe nao mateka, achukue fidia, watoto wasome na nini, kosa kubwa. Hata yuthikhna fil ard, mpaka awe amejijenga, dola yake imekuwa pevu, anaweza kuchukua fidia kwa maslahi kama hayo. Turiduna Allah dunia, hivi nyinyi mnataka mapato ya dunia nyinyi? Wallahu yuridu al-akhirah, yeye Allah anataka mfanikiwe huko, sio hapa ilikuwa muwaue wote hao. Wallahu azizul hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na tena yeye ni hakimu, mwenye hikma kubwa sana. Hii dini ya Allah ndugu zanguni, dini ya Allah hii itakwenda, mtu akijitoa itakwenda, akisema mimi sichangii kitu itakwenda. Wala hii dini ya Allah, dini hii dini zinakuja hizi, Hii dini hii ndugu zanguni itakwenda tu kwa vurugu linalofanywa na waumini duniani. Vurugu, na tena sio kwamba wasomi wakubwa, sisi hasa watu wa sasa hivi, wazazi wadogo wadogo. Yani kwa kweli sijui inakuwaje. Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, waadhin finnas bilhaji, tangaza kwa watu kuhusu hija, waambie yaatuka, watakujia rijalan, kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na wengine watakuja katika vipando ambavyo ni dhaifu kabisa. Lakini kule anasema liyashhadu manafia lahum, washuhudie manufaa. Manufaa unafikia ni manufaa gani kule? Manufaa ni mengi sana, watu wanaokusanyika pale ni wengi mno, lakini wote wanaswali swala aina hiyo. Kama ni msikiti, kama hapa kunuti hawakunuti, wote hawakunuti. Umeona? Na husikii mtu analalamika hapo. Husikii mtu anafanya nini? Analalamika. Husikii. Watu wako pamoja kwa aina zote, anayefunga mikono, asiyefunga mikono, anayetikisa, asiyetikisa, asiyefanya, wote kwa pamoja. Kwa nini baada ya hija hatuwezi kuvumiliana kama tunavyovumiliana kule? Tukiondoka tu tukafika vurugu pale pale. Angalia matatizo yetu. Hija ina mafunzo mengi sana. Vurugu nini, kila kitu, misimamo yote inakwisha, ibadhi nani nani wote, kasoro wale kadiani tu ndio ambao labda akienda jifiche, kwa sababu wale wanadai utume unaendelea. Wale kwa umma uliokubaliana kwa kudai utume unaendelea, wale sio Waislamu. Lakini wengine wote unawakuta wapo katika kundi moja. Liyashhadu manafia lahum, manufaa. Tena Mwenyezi Mungu kwa hekima zake, hakuna kwenda na mishono kule, hakuna kwenda na vitambaa ambavyo ni hatari mno. Ingekuwa kule watu wangegeuka, hakuna kuoana, hakuna kuposa, wala hakuna kufanyaje. Ni hija yote ingegeuka ndoa tupu kule. Umeona? Ingegeuka mishono, mama wewe mshono nani kakushonea? Hiki kinabaki nauzwa nchi gani? Ingekuwa vurugu. Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza ile hija utashangaa. Ajabu.
Aliyekwenda wanawahadithia wengine. Yule ambaye hajaenda, kama kina mama kama hao wamekuja hawa, hebu kaeni wawahadithie. Unakutana watu wengine hawajui dini. Juzi ananiambia mambo mwenyewe nashangaa. Hiyo sehemu ya udhu ya kutilia udhu, mtu anafungua nguo anashia hapo hapo.
Inna lillahi.
Mama ameshikwa na haja, anaamua sina pa kwenda, ngoja niende vyoo vya wanaume. Anafika anavua nguo pale pale, wanaume wote subhanallah subhanallah, wanaondoka wanampisha. Kwa hiyo utaona mengi. Tukishika hija tunaweza kurudi katika mita yetu tukaishi, wala hatuwezi kugombana kwa lolote kabisa. Ikabidi hapo fidia baada ya kumalizika, Mwenyezi Mungu anasema makana linabii an yakuna lahu asra hatta yuthikhna fil ardh, mpaka wamejijenga katika nchi, anaweza kuchukua fidia nzuri kwa mafidia kwa maslahi mazuri kama hayo. Turiduna Allah dunia, hivi mnataka mapato ya dunia nyinyi? Wallahu yuridu al-akhirah, yeye Mwenyezi Mungu anataka mfanikiwe akhera. Hii inakwambia vurugu linalofanywa, ingekuwa si dini ya Allah hii, ingekuwa si dini ya Allah hii, dini ingekuwa imeshakufa, na kama ni chama kimesha kufa na bendera imechanwa. Lakini hii ni dini ya Allah, kila siku inakwenda tu, kila siku inafanya inakwenda. Huko Sudani watu wanauawa, kina mama, watoto wake wote wameshakufa, na mwingine anamuuguza ameshakatika miguu yote. Anasema Allah, Allah, Mwenyezi Mungu mkubwa, harudi nyuma. Dini ingekuwa ni kitu tu watu wangekuwa washawacha mbona siku nyingi sana dini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, aya hii inamalizika, laula kitabu minallahi sabaka, laula harfu liimtinaa liimtinaa, harfu liimtinaa liwujudi, harfu liimtinaa liwujudi, laula kitabu minallahi sabaka, isingekuwa hukumu ya Allah iliyotangulia. Tafsiri za Qur'an hata ile ambayo inapatikana kwa wepesi kama Safua, anasema kilichotangulia, laula kitabu minallahi sabaka lamassakum fima akhadhtum adhabul alim, isingekuwa hukumu ya Allah iliyotangulia ingewapateni adhabu nzito kwa hukumu iliyochukua. Ipi? Mwenyezi Mungu hamwadhibu mwanachuoni katika jitihada, akikosa anamlipa moja, sharti awe na pa kushika. Wale waliosema tuchukue fidia walikuwa na lengo zuri sana, au baya? Umeona? Lakini sasa ilikuwa si wakati wake, kwa hiyo wamekosa. Mtume akasema wallahi lau nazala al-adhab, kwa sababu alikuwa analia Mtume anamuuliza, anasema wallahi lau nazala adhab man naja ila Abul Khattab, leo ingeshuka adhabu hapa Madina asingepona ila Umar ndiye angepona, wote tungeangamizwa, na wale walionyosha vidole msikitini hapa kwenye ukumbi una wao wangekuwemo. Ukawa unajua na wewe ungekuwemo ulionyosha kidole kwamba bora tuchukue fidia watoto wasome. Lakini kwa nini adhabu haikushuka? Kwa sababu lengo lao halikuwa baya. Mfano wa mwisho ili tuingie kwenye mambo yetu. Mwenyezi Mungu anasema wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fi harthi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna lihukumihim shahidin fafahamnaha Suleiman wa kulla ataina hukman wa ilma wasakharna ma Dauda jibal, mpaka huko mbele. Sadaqallahu alazim. Ndugu zanguni, aya hii ni kubwa sana. Hii aya wallahi ingekuwa tukiishika, hagombani mtu na mtu kwa mwezi, hagombani mtu na mtu kwa jambo lolote. Hakuna cha kugombana hapo, hakuna. Tungeishika hii, hata mtu mmoja asingegombana na mwenzake. Tatizo kubwa sisi, mtu anaweza kuisoma aya hii bado ile taasubu, anatamani watu wote wawe kundi lake, mwenzake asibaki na mwanafunzi hata mmoja. Roho mbaya ndio tatizo letu sisi. Wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fi harthi. E Muhammad, sikiliza tukwambie bana, Daudi na Suleimani walikuwa na hukumu, wanahukumiana, wanahukumu, yahkumani fi harthi, walikuwa na hukumu kesi moja ya shamba kondeni huko. Idh nafashati fihi ghanamul qaum, walipoingia wanyama wa watu wakala mazao ya watu, hukumu ya dini, sheria ya dini, wanyama wa kila mazao usiku mwenye shamba analipa, wanyama wa kila mazao mchana Wanyama wa kila mazao usiku, itabidi yule mkulima afanye nini? Mfugaji alipe. Wanyama wa kila mazao mchana, mfugaji halipi kitu, inabidi mwenye shamba afanye nini? Alinde. Ndio maana unaona ugomvi sana huu wa wafugaji na wakulima, kwa sababu ardhi yote ndio hii. Mwituni kuna wanyama na watu wanafuga wanyama, na ardhi na sisi ndio tulime tufanye kila kitu. Kwa hiyo wewe linda mchana, usiku mazao yakiliwa ni lazima walipe hao wafugaji. Hii ndio inaweza kuondoa migogoro peke yake. Lakini ukikata mapande itabidi watu wawe tofauti. Sisi wote ni wamoja bana. Wote wa Tanzania. Itakuwaje mziwie mtu wa Masasi asiende Mtwara, wa Mtwara asiende huku, wa huko asiende? Haiwezekani, ni ngumu, ni vitu vigumu sana, bado vinaleta chuki zile zile. Kwa hiyo kuna wafugaji wanawekeana mipaka, huyu mtu wa huku, huyu mtu wa huku, huyu mtu wa huku. Hakuna. Kwa hivyo mtu wa Zanzibar akiamua na oa Mtwara, akiamua na oa Masasi, akiamua mtu wa huku anaoa Zanzibar, akiamua na watoto wanazaliwa na nini, kila kitu ndio inama mu'minuna ikhwa, au tuwekeane mipaka hiyo. Sasa Nabii Daudi akaletewa kesi. Katika baadhi ya kauli hakuhukumu mzee yule, akaongozana mpaka kwenda kuangalia maharibiko. Wakayaona maharibiko, wafugaji wakaambiwa, lipeni, wanyama wenu wamekula mazao, sasa lipeni. Wakasema sisi ni wafugaji lakini uwezo hatuna. Ni wafugaji uwezo. Na hivyo ndio inavyokuwa, mtu ana ng'ombe 1000 lakini hana pesa ndani. Na wafugaji kumchinja ng'ombe wake ni kazi sana, au kuuza ni kazi, hana kitu, yana ng'ombe tu. Wakasema uwezo sisi hatuna. Nabii Daudi akaamua akasema, mnaonaje tupige hesabu thamani ya maharibiko na tupige thamani ya wanyama mlipane? Wakasema sawa. Ikapigwa hesabu ile ya thamani ya maharibiko ya mazao, ikapigwa thamani ya wanyama. Ajabu, thamani ya wanyama na thamani ya mazao vikalingana, vikawa sawa sawa.